Ningependa kuchukua nafasi hii kutambulisha tamasha la Mkeka na Kanga kwa Mashariki ambalo lina mchanganyiko wa muziki, utamaduni, mitindo, maonyesho ya wafanyabiashara, michezo, kambi, michezo ya watoto na mengine. Tamasha hii linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 22 hadi 23 Julai kati ya hifadhi ya msitu ya Ziwa Duluti, Arusha, Tanzania. Tamasha hii litapambwa na burudani kutoka kwa DJ Ali B ambaye atatumbuizwa pamoja na wasanii wakubwa wa Arusha kama Diparato, Eli Hekima, Mama C, DJ Noel, DJ Tevin, Black Queen, Davan, Dushi Boy, DJ Davizo, Justin Cooks, P Culture na wasanii wa ngoma za Kihindi, Arusha Dance Company, wafanyakazi wa ABC Dance na wengine. Tamasha la Mkeka na Kanga limeandaliwa na Poa Culture kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wakisaidiana na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, Alliance Francaise Arusha, Precision Air, Castle Light, Bonite Coca-Cola, Serena Hotel Arusha, Kipong, Link Business Solution na Kokaya Management na Radio 5. Mkeka na Kanga ni tamasha litakalo kuwa kila mwaka lenye lengo la kuunganisha familia pamoja na kusherehekea kukuza tamaduni na biashara ndani ya Afrika Mashariki. Tamasha hii ni kwa ajili ya wapenzi wa burudani, kuunga vipaji na sauti mpya, kuboresha muonekano wa vipaji vya Afrika Mashariki katika kuuza sekta ya sanaa, ubunifu, utamaduni na urithi kutoka kwa jamii mbalimbali. Mkeka na Kanga kuwa kivutio cha tamasha la kufurahisha kwa watalii wanaotembelea Arusha na kukuza mabadilishano na mwingiliano kati ya wageni na watazamaji wetu wa ndani kwa furaha ya wote. Kuimarisha ushirikiano na kujenga uhusiano na wasanii wa Afrika Mashariki, waanzilishi wa ubunifu, makampuni, mashirika, taasisi na jumuiya za kiraia. Kuendeleza ushirikiano wa ukanda wa Afrika Mashariki kupitia ushirikiano kati ya wasanii wa Afrika Mashariki kwa elimu kuhusu utamaduni, urithi, mitindo, mawasiliano na habari. Tuna wadau kutoka Spain, I think wanaitwa El Smith, El Mito, ni Spanish Association. Kuna dada anaitwa Raquel hapo na Natalia wako nyuma yenu. So mkiwa na swali mnaweza kuwauliza, lakini wamekuja Arusha kupromote kampuni yao ambao wanatafuta dancers wa Arusha. So dancers wa Arusha wajitokeze kwa wingi, mkichaguliwa mtaenda mtarepresent Tanzania Spain. Sawa.
Now we are doing again the show this year, and we are looking for dancers, especially women. So the audition will be, I think, on Saturday at 3 p.m. I don't know exactly the hour at the day, but more or less this day. So all dancers from Tanzania, karibuni. And I hope to see them.
Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunasimamia misitu yote ya hifadhi inayosimamiwa na serikali kuu. Tunatoa ushauri wa uhifadhi wa mazingira na mambo kadha wa kadha. Lakini specific kwa jambo hili, sisi ndio tunasimamia hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, lakini tunafanya kazi hizo tukishirikiana na wadau wengine. Kama mnavyofahamu, serikali imesisitiza sana kuhusu swala la utalii nchi nzima. Tunafahamu kuhusu swala la Royal Tour kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na ni jambo ambalo linafahamika kwa kila mtu. Sasa katika kutimiza hayo, sisi kama wakala tunafanya jambo hili kwa kiwango cha juu sana, kwamba tunatekeleza maelekezo hayo, lakini tunatekeleza swala la utalii kwa yale maelekezo kwamba kila mwaka tunatarajia kuwa na watalii milioni 5. Lakini pia kwa kipindi cha miaka yote mitano ambayo tunaendelea mpaka mwaka 2025 tunatarajia kuwa na dola bilioni 6 ambazo zitatokana na mambo ya kiutalii. Kwa hiyo katika kufanya mambo yote haya tunafanya namna gani? Tunapokuwa na wadau wengine kama wadau wote waliopo hapa, tunafanya tamasha ambalo linahusisha mambo mbalimbali kama ilivyoelezwa. Lakini katika kufanya matamasha hayo Tunaweka pia na swala la utalii kwamba pamoja na kufurahi katika burudani za wasanii na nini, lakini tunaingia kwenye utalii ili mtu asiishie tu kwenye kuburudika na mziki, lakini aone faida za utalii na ajue maana halisi ya kuhifadhi mazingira.
Tunafurahi kujumuika na waandaaji wa Mkeka na Kanga Festival kushiriki katika festival hii ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 22 kama alivyotangulia kusema mwakilishi. Na sisi kama TBL tuko hapa kuendelea kusupport matamasha kama haya ya kitamaduni ambayo yanahamasisha dhana kubwa ya utamaduni wa Kitanzania, lakini pia kukuza utalii. Kwa hivyo tutarajie wadau mbalimbali watakaoshiriki katika tamasha hilo la Mkeka na Kanga Festival kujumuika kwa pamoja, kufurahia utamaduni zetu, kufurahia msitu ule wa Duluti pamoja na activities zingine zote zitakazofanyika katika hizo siku zote mbili.
Kwanza tuna furaha kuwa tumepata nafasi hii hapa ya kusapoti kwa mara nyingine tena kama Radio 5 ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote, kuhakikisha kwamba tunasapoti shughuli zote ambazo zinahusika kuisapoti serikali katika harakati zake ambazo wanafanya kila siku. Kama ambavyo umesikia hapa, tutakuza utalii, lakini pia vipaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Radio 5 tuko tayari kwa ajili ya kusapoti tamasha hili hapa la Mkeka na Kanga Festival, na hata kwa yeyote ambaye yuko hapa ambaye pia anaandaa jambo lake akiona kama anahitaji pia support ya media, Radio 5 siku zote milango yetu iko wazi. Kwa hiyo karibuni sana, na tunategemea pia kushirikiana na wote ambao mko hapa na wengine pia Watanzania ambao watasikia kuhusiana na Mkeka na Kanga Festival.
Kwa hiyo sisi kama wadau wa utamaduni tunawapongeza sana Mkeka na Kanga Festival kwa kuandaa tukio hili. Ni tukio muhimu sana katika jamii yetu, na utamaduni ndio unaomtambulisha mtu. Kwa hiyo sisi tuhakikishe kabisa kwamba tuko pamoja na nyie, na hiyo siku ya tukio tutakuwa pamoja na nyie kuendelea kuwasapoti kama ilivyo kawaida yetu kushiriki katika jamii, kusapoti mambo mbalimbali.
Na pia tuna access ya kutoka pale hotelini kwenda ziwani kirahisi kabisa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wateja hawa inconvenience kuzunguka kwenda mbali kutafuta njia kwenda ziwani. Kwa hiyo Serena ni karibu sana na tumeona kabisa kana kwamba hiyo itatusaidia kwa njia moja au nyingine kuwa pamoja na wageni ambao watahudhuria tamasha hili kwa urahisi kabisa.
Tuko na Mkeka na Kanga na tuko kwa ajili ya kuwapa burudani kabisa, yani tuko kamiligado. Kwa hiyo kwa wale wadau na mashabiki zetu popote pale walipo, hii ni festival ya kwanza inafanyika Arusha, ambayo pia imetupa kufahamika zaidi na pia kuendelea kutambulisha Arusha. Kama mnavyojua kwenye upande pia wa utalii tuko vizuri, kwa hiyo itakuwa ni burudani ya kutosha. Kwa hiyo wadau, mashabiki, kila mtu anapenda mziki, anapenda kufurahi, pull up. Yaani usiache na usipitwe kwa sababu it's gonna be a fire burning. Yaani tutapati mpaka kieleweke.
So tunafurahi sana, we have all these businesses and radio na all this support kwa wasanii, kwa sababu naona wana recognize culture, utamaduni is so very important. Ni kitu muhimu sana, au sio? Tunafurahi sana that you all are supporting this initiative and that watu wengi watafika Lake Duluthi. Now we gonna party hardy. Huh? So karibuni sana sana sana. Huh? Mkeka na Kanga Festival. Hey, tunafurahi.